Wewe mpumbavu nini? Wewe mwenyewe ni kipofu. Mwanangu ana maradhi yasiyotibika. Haya, utaenda kumlisha nini huko nyumbani? Eh? Kwanza naona unazidi kunipa kisukari tu hapa na kuniongezea maumivu yasiyotibika. Naomba uondoke hapa hospitalini. Tokeni!
Hicho ndo kinachoniuma. Yaani pesa nilizozitafuta kwa miaka 7, yeye amempa mpenzi wake. Najiuliza, hata nikikubaliwa kumuoa Yusra, mahali nitaitoa wapi? Maana hata mjomba hawezi kunisaidia kwa chochote.
Da. Ama kwa hakika dada yako amefanya makosa makubwa sana. Yaani kitendo alichokutendea ni kibaya sana. Nadhani itakuwa ni vizuri pia ungefanya utaratibu aende kwa mjomba, kwa sababu kama ataendelea kubaki na wewe atazidi zaidi kukosea.
Hilo ndo lilikuwa wazo langu, nitafanya hivyo. Alafu nimehesabu siku, leo ndo siku ambayo natoka Yusra hospitali, au nimekosea?
Upo sahihi. Leo ni siku anatoka hospitali. Pia nilikuwa nafikiria kitu. Itakuwa ni vyema kama kesho tukienda. Pia ni vyema zaidi kama tutapitia matunda kwa ajili ya kumfariji. Nadhani itakuwa ni jambo bora zaidi.
Sawa.
Basi sawa, mimi nadhani cha msingi tufanye hivyo kesho. Hata hivyo inabidi mimi nikaendelee na majukumu mengine. Muda sio rafiki sana. Nilipita tu kuona. Kweli.
Iwe giza, baridi na upepo, iwe kuna mawingu na minyesho, your body baby joto, unafanya nijihisi special, unanipa.
Umetoka wapi sasa hivi? Au kwa sababu mimi ni kipofu, unadhani siwezi kuhisi kama sasa hivi ni saa ngapi? Labda hayo hayanihusu. Kinachoniuma sana ni pesa zangu. Pesa nilizozitafuta kwa miaka 7, wewe umeenda kumpatia mwanaume wako.
Lakini kuna dokta.
Hakuna cha lakini wala daktari. Nimeongea na mjomba. Inabidi kesho asubuhi uende kijijini.
Sasa kaka utabaki na nani?
Hilo halikuhusu. Mjomba amesema atajua yeye atafanya nini. Cha msingi wewe kesho asubuhi inabidi uende kijijini. Nifa. Nifa. Natamani mama yangu na baba yangu wangekuwepo. Huenda wangemfundisha jinsi ya kuishi huyu mtoto. Mungu amsamehe. Na wazazi wangu huko mliko, naomba mumsamehe.
Baby, kama nilivyokuambia, kaka ameongea na mjomba. Wamesema nirudi kijijini.
Lakini kipenzi, mbona mapema sana?
Ndio hivyo, sina budi, itabidi tu niende. Ila dokta akija, hakikisha unampeleka mpaka nyumbani, maana kakaangu sio mtembeaji sana.
Lakini kipenzi, hivi kwa nini usinisubirie mpaka nikuoe? Maana kila kitu nikupotea kikaa sawa. Yaani nikupo ni suni tunaenda kukuoa. Au tatizo liko wapi?
Baby, ukiwa tayari, utaleta pesa kule kule kijijini.
Sawa, acha niweke mambo yangu sawa, na nadhani kama ndani ya mwezi mmoja hivi nitaweza kuileta hiyo posa nyumbani kwenu. Lakini kiukweli, popote pale utakapokuwepo, jua kwamba mimi moyo wangu bado naishi kwako, na sioni mwanamke ambaye atakayeweza kufanana na wewe. Nakupenda sana mimi.
Nakupenda pia baby. Hakikisha hunisaliti kwa kipindi hiki nitakachokuwa huko.
Siwezi kufanya hivyo, na nitafanya mchakato mradi wa daktari akija, nimpeleke moja kwa moja mpaka kwa kaka yako.
Asante baby.
Nilikuona bila macho, moyo ukakutaja kwanza. Ulitua kimya kwenye ngozi, nikajisahau mara moja. Ulileta joto usiku kwenye mikono yangu tupu, na hata kabla sijakuuliza nilijua wewe ni wangu.
Mama, hali ya mgonjwa wetu inazidi kuwa mbaya kila siku, na sidhani kama atakuja kuongea tena.
Dokta, usiseme hivyo tafadhali. Nakuamini wewe ni mtaalamu wa haya mambo, na ndio maana nikakuita ili uje kumtibia mwanangu. Najua kwako hakuna inayoshindikana. Tafadhali dokta, naomba msaidie binti yangu ili aondokane na hii hali.
Nimetumia kila njia inayowezekana kumfanya binti yako aongee tena, lakini naona imegonga mwamba. Sasa ushauri wangu mama, jaribu basi hata njia nyingine, binti yako aweze kuongea tena.
Yaani unamaanisha nini?
Ah mama, wewe mtu mzima bwana, acha mimi niondoke.
Awilo mama, awilo mama, awilo mama, gete, awilo mama, awilo mama, awilo mama, awilo mama, gete, awilo mama, awilo mama, awilo mama, awilo mama, awilo mama, awilo mama, awilo mama. Mama, hii kazi yako ni ngumu. Unaona hizi nazi tatu hizi zote hapa nilizopasua, zote zimeangalia juu. Wapo unachopaswa, umtegemee Mungu. Umtegemee nani?
Mungu.
Umtegemee nani?
Mungu.
Acha mimi niongee mzembe, ila mimi sio mzembe. Mzembe ni pateni. Umeelewa mama? Acha mimi niongee mzembe. Ila hizi nazi zote zilizoangalia juu, unapaswa mtegemee Mungu. Acha mimi nikuache, acha mimi niende, wewe nionekane mimi ni mzembe. Umesikia? Nionekane mzembe kama pateni. Ila mimi sio mzembe. Acha niwache. Ila mtegemee Mungu. Kikubwa nini?
Ndio.
Mtegemee Mungu. Umtegemee nani?
Mungu.
Nasisitiza sana mama. Au nikupe naye kidogo ule. Au nichukue na hizi nazi. Au hizi niondoke nazo. Acha niende nazo maana nyumbani kwangu mimi hamna mboga kule. Mboga mimi ndo nazi. Yala mtu wenyewe afunje kuteseka mimi. Haiwezekani.
Iwe giza.
Nyie wawili nyie mmekuja kufuata nini hapa nyumbani kwangu? Ina maana bado hamjalizika kwa mlichomfanyia mtoto wangu, au ndo mmekuja kumuua kabisa? Watazame
Hapana mama, sisi tuna nia nzuri tu. Alafu mama, mapenzi ni watu wawili, watatu ni mchonganishi tu.
wewe kijana, narudia tena, wewe kijana. Kwa hiyo mimi ni mchonganishi? Kama kweli mapenzi ni ya wawili, basi naomba atamke yeye mwenyewe kwa mdomo wake kwamba anampenda Mwandola, Na mimi nitakuwa radhi kumuozesha kwa huyo Mwandola.
Lakini mama, unatambua kuwa haongei.
Tokeni nyumbani kwangu. Ondokeni.
Nampenda. Nampenda Mwandola.
Ondokeni. Uko sawa kweli wewe?
Iwe giza.
Unasikia sasa bwana Mwandola? Mimi nadhani leo nisifike mbali sana kwa sababu kuna harakati kidogo nataka nikapike pale. Kapige pige at least mambo yakae vizuri. Mimi nadhani ni kuachia hapa. Lakini nataka unyooshe vizuri, unanyoosha hivi, alafu utakwenda utakata kulia. Unakata kulia, baadaye utakuwa umefika. Sawa. Mimi nisiende mbali sana kulingana na hiyo mishemishe nilokuambia. Nadhani uende sasa.
Nilikuona bila macho, moyo ukakutaja kwanza. Ulitua kimya kwenye ngozi, nikajisahau mara moja. Ulileta joto usiku kwenye mikono yangu tupu, na hata kabla sijakuuliza nilijua wewe ni wangu. Sasa nimesimama.
Hivi mwanangu, nikuulize, ni kweli unampenda yule kipofu na upo tayari kuolewa naye?
Ndiyo mama, ndo mwanaume ninayempenda.
Basi sawa, mimi kama mama yako nimelizia hilo kabisa, na wakija tu na kutamka maneno ya kutaka kukuoa tena, basi nitakuwa sina budi ya kukataza mwanangu. Nitakuruhusu kwa moyo mmoja. Sawa binti yangu?
Mwandola.
Iwe giza, baridi na upepo, iwe kuna mawingu na minyesho.
Mwandola. Nimekutana na huyu daktari, alikuwa yupo na NN. Walikuwa wanakuja nyumbani. Ila kwa bahati nzuri wakawa wamemalizana huko. Lengo la yeye kutaka kufika nyumbani ni kwamba ni kwa ajili ya kuchunguza macho yako, kukutazama. Na kuhusiana na NN, NN ndio yule mpenzi wa dada yako. Kumbe bwana, zile pesa ambazo alikuwa akipewa na dada yako alizitunza, na nyingine alijaribu kufungua baadhi ya miradi ambayo imepelekea kuzalisha pesa nyingi zaidi, na amemkabidhi daktari hapa kwa ajili ya kutibu hali yako ya macho. Ila jambo la kushukuru zaidi Mwenyezi Mungu ni kwamba hiyo miradi yote ambayo imefunguliwa imeandikwa kwa majina yako. Kwa ufupi zile pesa hazijapotea, hazijapotea kabisa. Mimi nadhani daktari, wewe angalia kitu gani tunaweza tukafanya, kama tunaweza tukaondoka naye ama aje baadaye, wewe useme.
Ngoja nimtazame kabisa, nijue kama naweza kumtibia au la.
Basi sawa, hebu mtazame.
Usijali, utapona ndugu yangu. Tatizo ni dogo sana hilo kwako. Nimetibia watu wengi wenye matatizo kama yako. Ondoa shaka, utaona tena, utaona nuru, utaona jua linavyowaka asubuhi na kuzama jioni. Umefika kwa daktari bingwa wa macho.
Unajua Ansi, mimi nafurahi sana kuona kwa sasa nina uwezo wa kuona. Ise, kumbe dunia ni nzuri sana. Ni miaka mingi sana nimekuwa kipofu. Hakika yule daktari ni daktari bingwa sana. Na jambo lingine, namshukuru sana mdogo wangu. Namshukuru sana. Yaani pesa alimpa mwanaume ambaye yuko sahihi. Kuna wakati kumbe huwa tunawalaumu ndugu zetu bure tu. Ona sasa saizi nimeweza kupona na nimeshampigia simu arudi haraka sana hapa mjini, atoke kule kijijini kwa mjomba, kwa sababu mjomba anatunyanyasa sana. Yaani katika watu hawatupendi basi ni mjomba. Kwa hiyo nishampigia na siku yoyote kuanzia sasa anarudi, tutakuwa naye hapa.
Binafsi yangu nimpongeze sana mdogo wako kwa kile ambacho amekifanya, lakini pia tumsamehe pale ambapo tulihisi amekosea.
Pia nafikiria atakaporudi kama ambavyo umesema wewe, itakuwa ni vyema kama atamsurprise hata kwa sherehe, tufanye ka sherehe kidogo, ajue ni kwamba na yeye alifanya kitu kizuri sana. Alafu nafikiria tuwe kurudi sasa, ni vyema tuende ili tuwe kurudi mapema. Sawa?
Hakuna noma, ila kuhusu sherehe lazima tumwekee, lazima tumwandalie, akifika tumfanyie surprise. Tuendelee na safari.
Iwe giza, baridi na upepo, iwe kuna mawingu na minyesho.
Unaona?
Ndiyo, kwa sasa naona na nimekuona jinsi ulivyokuwa mzuri kama nilivyokuwa nadhania. Yusra, nakupenda.
Nakupenda we, nakutaka we, kwako sijiwezi, oh my love, mpenzi we, roho yangu we, kwako
Nilishaamua umuoe mwanangu hata kabla hujapona huo upofu. Kuanzia sasa na kukabidhi binti yangu kwa moyo mmoja kabisa.
Nakupenda we, nakutaka we, kwako